Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema na kibali cha kuona mwezi huu, na ni wajibu wetu kwenda mbele za Bwana kukabili mwezi huu kwa maombi. Ni wajibu wetu kwenda mbele za Bwana kukabidhi mwezi huu kwa maombi. Kumbuka ya kwamba ni kwa neema tu ya kwamba Mungu ametupa neema ya kuona mwezi huu, na hii ni baraka na neema kubwa kabisa. Nataka kila mmoja apate nafasi ya kwenda mbele za Bwana kuomba. Maandiko yanasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 ule mstari wa 18. Kwa hiyo tuna wajibu wa kwenda mbele za Bwana kuharibu kila aina na kufunga kila aina ya mabaya ambayo adui ameyakusudia kwa ajili ya maisha yako. Na mimi nataka uombe pamoja nami kwa ajili ya kuombea mwezi huu, ili uwe mwezi wa baraka, ili uwe mwezi wa neema, ili uwe mwezi wa kibali katika maisha yako. Kwa hiyo pata muda, nenda mbele za Bwana na amini ya kwamba kupitia maombi haya mwezi huu utakwenda kuwa mwezi wa baraka kwako. Kupitia maombi haya mwezi huu utakwenda kuwa wa mafanikio. Kupitia maombi haya mwezi huu utakuwa ni mwezi ambao Mungu atakutendea mambo makubwa na ya ajabu kabisa. Naomba twende mbele za Mungu kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uwezo na mamlaka, asante kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako ambayo imemwagika msalabani kwa ajili yetu. Nasi Mungu tunakushukuru na kukuinua na kukutukuza kwa ajili ya mwezi huu, e Bwana, na asante kwamba umetupa nafasi ya kuona mwezi huu, e Bwana, na kuwepo katika mwezi huu, na sasa tuko juu ya uso wa nchi katika mwezi huu. Baba, tunakiri kuupokea mwezi huu kwa furaha, tunakiri kuupokea mwezi huu kwa amani, tunaupokea kwa ushindi, tunaupokea kwa furaha, tunaupokea mwezi huu kwa amani na baraka. Asante kwa sababu Mungu tunaamini ya kwamba unatuwazia mema katika mwezi huu. Tunakuamini ya kwamba ziko baraka nyingi ambazo umezikusudia kwa ajili yetu kwenye mwezi huu, na ndio maana umetupa mwezi huu. Baba, pokea sifa na heshima na utukufu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, kwa damu yenye nguvu na damu yenye uwezo. Tunaukabidhi mwezi huu sasa mikononi mwa Bwana. Tunaufunika mwezi huu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunautakasa mwezi huu katika jina la Yesu. Ikiwa yako mabaya na uharibifu wote, kuanzia tarehe 1 ya mwezi huu mpaka tarehe 31 ya mwezi huu, tunatakasa huu mwezi, tunatakasa tarehe zote, tunatakasa siku zote za mwezi huu, tunatakasa wiki zote za mwezi huu, nazitakasa kwa damu ya Yesu, na siku zote za mwezi huu ninazitakasa kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Masaa yote ya mwezi huu tunayatakasa kwa damu ya Yesu. Dakika na sekunde zote za mwezi huu tunazitakasa kwa jina la Yesu Kristo, tunazitakasa kwa damu ya Yesu. E Bwana, kila siku za mwezi huu, e Mungu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili za mwezi huu tunazitakasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye wiki ya kwanza ya mwezi huu, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye wiki ya pili, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye wiki ya tatu ya mwezi huu, tunaiachilia damu ya Yesu kwenye wiki ya nne ya mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, neno lako linasema wazi kabisa ya kwamba lolote tutakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote ambalo tutalifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu, tunakabidhi mwezi huu tukifunga kila aina ya mabaya, kila aina ya uharibifu ambao adui ameukusudia kwa ajili yetu kwenye mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mabaya ambayo yatatupata katika mwezi huu. Tunakataa kila mabaya, kila uharibifu ambao adui ameukusudia kwa ajili yetu. Hauna nafasi kwa jina la Yesu. Huo uharibifu hauna nafasi kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, tunauchovya mwezi huu kwa damu yako takatifu. Tunauchovya mwezi huu kwenye bahari ya damu ya Yesu, ili kuondoa kila aina mabaya, kila aina ya magonjwa, kila aina ya udhaifu ambao adui amekusudia. Bwana Yesu, tunakataa mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yetu katika mwezi huu. E Bwana, mabaya yote yaliyokusudiwa ninakwenda kinyume nayo Jehova, nami namkabidhi kila msikilizaji ambaye anasikiliza maombi haya mahali popote alipo. E Bwana, mahali popote alipo Mfalme, chochote kibaya ambacho adui amekusudia kwa ajili ya msikilizaji ninakwenda kinyume nayo e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa uharibifu wote wa yule muovu adui. Yaweza kuwa magonjwa, yaweza kuwa magonjwa uharibifu, yaweza kuwa kila aina ya magonjwa, kila aina ya uharibifu wa adui, kila aina ya magonjwa, kila aina ya ajali, mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yetu katika mwezi huu, tunakwenda kinyume nayo, tunakwenda kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumba yako. Ninakataa Mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili ya watoto wako, mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili ya familia yako, mabaya yote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili ya uzao wako, ninakwenda kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila habari mbaya ambayo adui ameikusudia kwa ajili yako kwenye mwezi huu sasa, ninakataa kila habari mbaya ambayo adui ameikusudia kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Mwezi huu ninakataa ya kwamba hautakuwa ni mwezi wa habari mbaya. Habari mbaya ambazo zimekusudiwa ninakwenda kinyume nazo. Ninaharibu kila habari mbaya ambayo adui amezikusudia, habari mbaya zilizokusudiwa kwa ajili yako mtu wa Mungu, ninazinyamazisha, ninazikataa kwa jina la Yesu. Ninageuza habari mbaya zote ambazo zimekusudiwa kwa ajili yako kwenye mwezi wa 12 kuwa ni mwezi wa baraka. Ninakataa kila habari mbaya ambazo zimekusudiwa kwa ajili yako, zikawe ni habari njema, zikawe ni habari njema. Ninakataa habari mbaya, ninafunga habari mbaya, ninanyamazisha habari mbaya, ninaamuru habari mbaya ya kwamba hazina nafasi, ya kwamba hazina mamlaka. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba habari mbaya hazina nafasi, hazina mamlaka katika mwezi huu. Ninakiri habari njema zikafunike mwezi huu na ufunike mwezi huu sasa. Uwe ni mwezi wa habari njema, uwe ni mwezi wa furaha, uwe ni mwezi wa amani, uwe ni mwezi wa ushindi. Ninakataa majonzi yote ambayo yamekusudiwa, kila roho za majonzi, kila roho ya maombolezo, kila roho ya vilio ambazo adui amezikusudia, kila roho zozote ambazo zimebeba uharibifu, zimebeba maombolezo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwenye mwezi huu sasa ninatangaza ya kwamba mwezi huu hautakuwa ni mwezi wa maombolezo, hautakuwa ni mwezi wa huzuni, hautakuwa ni mwezi wa huzuni, hautakuwa ni mwezi wa maombolezo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa kwa damu ya Yesu kila aina ya vifo ambavyo adui amevikusudia kwa ajili ya mwezi huu, amevikusudia kuviachilia kwenye mwezi huu, vifo vyovyote kwenye familia zetu. Mungu aliye hai, ninanyamazisha kila vifo, ninanyamazisha kila vifo, ninanyamazisha kila huzuni, kila maombolezo. Mwezi huu ninatangaza ya kwamba watu watakutana kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya kusherekea. Hawatakutana kwa ajili ya vilio, hawatakutana kwa ajili ya misiba, hawatakutana kwa ajili ya maombolezo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye kila familia ambayo inasikia maombi haya. Tunaiachilia damu ya Yesu kwenye taifa la Tanzania, tunaachilia damu ya Yesu kwenye familia za Tanzania, tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila wilaya, kwenye kila mkoa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ya kwamba ndani ya mwezi huu ikawe ni shwari. Mabaya yoyote ambayo adui ameyakusudia kwenye mwezi huu, ikiwa ziko ajali mbaya ambazo zimekusudiwa, ninazinyamazisha kwa jina la Yesu. Ajali zote za kuzimu ambazo adui amezikusudia kwa ajili ya mwezi huu, ninatangaza kwa damu ya Yesu ya kwamba hizo ajali hazina nafasi, hazina mamlaka. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia malaika kwenye kila njia ambazo gari mbalimbali zitapita, vyombo mbalimbali vya usafiri vitapita kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye reli zetu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye barabara zetu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye bahari, ninaachilia damu ya Yesu kwenye anga la Tanzania, ya kwamba kuna ajali ambazo zitakazotupata katika mwezi huu. Tunazinyamazisha, tunazifunga ajali hizo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uwezo na nguvu, Mungu mwenye mamlaka, achilia damu yako sasa inene mema kwa ajili ya watoto wako katika mwezi huu. Bwana, damu yako inene mema kwa ajili yetu. Hakuna magonjwa yoyote ambayo yatakayotupata katika mwezi huu. Tunatangaza kwa damu ya Yesu ya kwamba magonjwa hayana nafasi, magonjwa hayana nafasi. Tunakataa magonjwa, tunakataa magonjwa, tunakataa kila ugonjwa, tunakataa kila udhaifu, tunakataa kila magonjwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Hatutalazwa vitandani mwezi huu. E Bwana, ninaamuru ya kwamba pasiwepo mtu ambaye atalala kitandani, pasiwepo mtu ambaye ananisikiliza ambaye atalazwa hospitali, ambaye atakwenda ICU. Baba, ninatangaza hata kwa ajili ya wagonjwa ambao wananisikia sasa, lakini wako ndani ya mwezi huu, ninaamuru uponyaji kwao, ninaamuru neema kwao. Mwezi huu ni mwezi wa uponyaji, uwe ni mwezi wa kufunguliwa kwao, uwe ni mwezi wa habari njema kwao, uwe ni mwezi wa kuinuka kwao, uwe ni mwezi wa kufunguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Ingilia kati Bwana, uponye watoto wako, uwapiganie watoto wako, uwasaidie watoto wako ambao wana changamoto za kiafya. Baba, mwezi huu uwe ni mwezi wa habari njema kwa ajili ya afya za watoto wako, kwa ajili ya afya za watoto wako. Wewe Mungu ambaye ni Alfa na Omega, anza na sisi mwezi huu na ukamalize pamoja nasi. Anza nasi Bwana, ile nguvu ya kwanza mwezi, ile nguvu ya kwanza mwezi ukatusaidie Bwana, umalize pamoja nasi. Wako ambao wamechoka, wako ambao wamekata tamaa, wako ambao hawaoni mbele, wako Ambao hawana majibu, wako ambao hawana mlango wa kutokea. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba kwenye mwezi huu sasa milango ya baraka ifunguke. Ninafungua milango ya baraka kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili ya watoto wako ambao wananisikia sasa. Ninafungua milango ya baraka kwao, ninafungua milango ya neema, ninafungua milango ya kibali, ninafungua milango ya ushindi, ninafungua milango ya kazi. Wako wasiokuwa na kazi, lakini mwezi huu Bwana wewe unaweza kuwapa kazi. Wako ambao Jehova hawajapandishwa mishahara, lakini kwenye mwezi Bwana wanaweza kupandishwa mishahara. Wako ambao Jehova hawajapandishwa vyeo, lakini ni maombi yangu Bwana ya kwamba mwezi huu wale ambao hawajapandishwa vyeo wakapandishwe vyeo, wakapandishwe vyeo katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, Mungu mwenye mamlaka, pokea sifa na heshima, pokea utukufu e Bwana, maana hakuna mwingine Jehova ambaye tunamwinua, ambaye tunamwabudu, ambaye tunamtukuza zaidi yako wewe Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi. Nasi tunakukabidhi, tunakabidhi mwezi huu kwenye madhabahu yako, tunakabidhi wiki zote za mwezi huu Bwana, tunazikabidhi kwenye madhabahu yako. Milango mikubwa ya baraka ifunguke kwa ajili ya watoto wako. Ninafungua milango ya baraka, ninafungua milango ya neema, ninafungua milango ya kibali, ninafungua milango ya ushindi, ninafungua milango mikubwa, ile milango ya baraka, ile milango ya neema, ile milango ya kibali, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke, ninaamuru milango mikubwa, milango mikubwa, milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya neema, milango mikubwa ya kibali. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo milango ifunguke, milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya neema, natangaza ifunguke, natangaza Jehova, natangaza Mfalme, natangaza Mungu ulio hai ya kwamba milango ya ushindi, milango ya baraka, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke, ninaamuru ifunguke kwenye mwezi wa Bwana, kwenye mwezi wa Bwana, milango ya fedha. Wako watu ambao Bwana wamejawa na madeni, hawatamaliza mwezi huu wakiwa na hayo madeni. Wako watu ambao Baba, ninatangaza ya kwamba mwezi huu watoto wako wasimalize mwezi wakiwa wamedhulumiwa, wakiwa wana madeni, wakiwa wana changamoto mbalimbali za kiuchumi. Kwa mamlaka jina la Yesu, ingilia kati Mungu wetu, ufungue milango ya fedha, ufungue milango ya baraka, ufungue milango ya neema, ili tumalize mwezi huu. Tunapoanza mwezi huu, tuanze mwezi na neema, na tunapomaliza mwezi huu tumalize mwezi na baraka, tumalize mwezi na neema yako katika jina la Yesu. Milango ya fedha e Bwana ifunguke kwa kila moja, ifunguke kwa kila moja. Wale wanaofanya biashara mwezi huu e Bwana, uwe ni mwezi wa biashara kwao, uwe ni mwezi wa kufanya biashara, biashara zilizo na faida. Mwezi huu e Bwana, asiwepo atakayedhulumiwa, asiwepo atakayeonewa, asiwepo ambaye atafanya biashara ya hasara. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza neema, ninatangaza kibali ya kwamba mwezi huu uwe ni mwezi wa kufanya biashara, biashara za faida, biashara za faida, biashara za faida. Ninakataa biashara za hasara, ninakataa biashara za hasara, ninakataa biashara za kudhulumiwa, ninakataa biashara za kudhulumiwa, ninakataa biashara za kuonewa. Ndani ya mwezi huu e Bwana ukatende muujiza, ndani ya mwezi huu e Bwana ukatutendee muujiza, ndani ya mwezi huu e Bwana ukatende muujiza wako, ndani ya mwezi huu e Bwana ukajidhihirisha, ukifungua milango mikubwa, ukifungua milango ya baraka, ukifungua milango ya neema, ukifungua milango ya kibali, ukifungua milango ya fedha, ukifungua milango ya ushindi. E Bwana, ndani ya mwezi huu Mungu wetu uliye hai ukatutendee miujiza, ukatutendee miujiza. Ninatangaza miujiza, miujiza ya fedha kwa watoto wako, miujiza, milango mikubwa ya fedha, milango mikubwa ya baraka. Mwezi huu e Bwana uwe ni mwezi ambao unakutanisha watoto wako, unawakutanisha na watu sahihi, unawakutanisha na watu sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu. Tukutanishe na watu sahihi, tukutanishe na watu sahihi, tukutanishe na watu sahihi. E Bwana wa majeshi, e Mungu mwenye nguvu, e Mungu mwenye uweza, watu mbalimbali ambao tunakutana nao mwezi huu, acha wawe ni watu sahihi. Tunawatenga mbali watu wasio sahihi, tunawatenga mbali watu ambao sio sahihi kwenye maisha yetu. Ninawatenga mbali sasa kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako, ninamtenga na wewe. Kila mtu ambaye sio sahihi kwenye biashara yako, ewe mtu wa Mungu unayenisikia, ninakutenga mbali na kila uharibifu na watu wasio sahihi. Ninawatenga mbali na maisha yako, ninawatenga mbali na biashara yako, ninawatenga mbali na uzao wako.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninakuunganisha na watu sahihi kwenye mwezi huu sasa. Ninakuunganisha na watu sahihi kwenye mwezi huu sasa. Ninakuunganisha na watu wa maana kwenye mwezi huu sasa. Ninakuunganisha na watu ambao wamebeba baraka zako kwenye mwezi huu sasa. Ninakuunganisha na watu ambao wamebeba baraka, wamebeba baraka zako, wamebeba baraka zako katika jina la Yesu. Kutanishwa na watu sahihi, kutanishwa na watu wa maana, kutanishwa na watu ambao wamezibeba baraka zako. Pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa kwa damu ya msalaba. Wale wanaofanya biashara, pokea neema ya kufanya biashara ya faida kwenye mwezi huu sasa. Wale ambao mnafuga, pokea neema na kibali kwenye huo ufugaji ulionao. Wale ambao ni wakulima, pokea neema na kibali kwenye ukulima ulionao mwezi huu. Nakataa hasara, ninakataa hasara, hautavuna hasara, hautafanya biashara ya hasara katika jina la Yesu. Ninatangaza afya njema, ninakutenga mbali na magonjwa kwenye mwezi huu sasa. Uwe mbali na magonjwa, uwe na afya njema, wewe na familia yako, wewe na uzao wako, wewe na nyumba yako, wewe na nyumba yako, kama ambavyo Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nami ninatangaza ya kwamba wewe na nyumba yako ukawe na afya njema, wewe na uzao wako, wewe na watoto wako. Natangaza afya njema, wewe na mume wako. Mungu awape afya njema. Pokeeni kuwa na afya njema, pokeeni kuwa na afya njema katika jina la Yesu. Wewe na ndugu zako, ninaachilia afya njema kwenye familia yako yote, ninaachilia afya njema, ninaachilia milango ya fedha kwenye familia yako yote, milango ya baraka na neema, milango ya fedha ifunguke kwa ajili yako na familia yako, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu. Ninatangaza neema, ninatangaza kibali, ninatangaza uwezo na nguvu zako sasa na ziwe juu yako. Nguvu za Mungu aliye hai na ziwe juu yako. Pokea kibali cha Bwana, pokea neema ya Bwana, milango mikubwa ya baraka ifunguke kwako. Ninafunika mwezi huu ya kwamba ni mwezi wa habari njema, uwe ni mwezi wa kushinda, uwe ni mwezi wa baraka, uwe ni mwezi wa neema. Shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika mwezi huu, sherehe mbalimbali ambazo zitafanyika kwenye mwezi huu, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hizo sherehe zimefunikwa na damu ya Yesu, ninazifunika na damu ya Yesu Kristo. Hakuna uharibifu wote ambao utafanyika kwenye hizo sherehe, sherehe zote za mwezi huu. Ee Bwana, ninazifunika wote ambao wana sherehe, wote walio na makusanyiko mbalimbali kwenye familia Bwana, makusanyiko mbalimbali ya kijamii, ninayafunika, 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 ninayafunika kwa damu ya Yesu, ninayafunika kwa damu ya Yesu, ninayafunika kwa damu ya Yesu, ninayafunika kwa damu ya Yesu. Baba, ingilia kati, ingilia kati na nguvu zako, ingilia kati na uwezo wako, ingilia kati na neema, uwapiganie watoto wako wanapokuwa mahali mahali, wengine wakiwa na safari mbalimbali. Baba, ukawapiganie, ukawapiganie Bwana, ukawapiganie Jehova. Tunakabidhi mwezi huu na ibada mbalimbali na makongamano mbalimbali na mikutano mbalimbali na semina mbalimbali za neno la Mungu ambazo zinafanyika ndani ya mwezi huu, tunazikabidhi kwako Bwana, ukadhihirishe uwezo wako, ukadhihirishe nguvu yako mahali popote ambako jina lako linahubiriwa, mahali popote ambapo wewe Yesu unatukuzwa, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha kibali chako Baba. Tunaukabidhi mwezi huu e Bwana, ukajitwalie mavuno mwezi huu e Bwana, ukaponye na kuokoa, ukawafungue watoto wako mwezi huu e Bwana. Hautakuwa mwezi wa kawaida, utakuwa ni mwezi ambao watu watauona mkono wako, wataziona nguvu zako, wataona kibali chako, wataona neema yako. Utakuwa ni mwezi ambao Baba, baraka zako hazitawapungukia watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya thamani. Natangaza neema ya kustawi, neema ya kufanikiwa, neema ya kustawi na kufanikiwa katika mwezi huu, neema ya kustawi na kufanikiwa ndani ya mwezi huu. Bwana, waweza tenda jambo, waweza kufanya jambo jipya, waweza kufanya jambo jipya ndani ya mwezi huu Bwana, waweza kututendea, waweza kutufungulia miujiza. Wako ambao wamekusubiri kwa muda mrefu Bwana ili uwatendee, lakini haujawatendea. Mwezi huu e Bwana, ninaomba uwatendee, ninaomba uwatendee, ninaomba neema yako na iwe juu ya watu wetu, na iwe juu ya watu wako. Neema yako iwatendee, neema yako iwafungulie muujiza, uwatendee Bwana, uwapiganie watu wako, uwafungue watu wako, uwatendee mema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Neema yako Bwana, neema yako Mfalme, neema yako Alfa na Omega, neema yako Baba wa milele, neema yako Mungu ulio hai ikajidhihirishe Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane Bwana, ukaonekane. Jitwalie utukufu, jitwalie utukufu Bwana, onekana Mungu ulio hai, onekana Jehova Shama. Ninafunika mwezi huu na Kwa damu ya Yesu, na ufunika kwa damu ya Yesu. Nakataa mabaya yote, nakataa ajali zote, nakataa vifo vyote katika mwezi huu Bwana. Ninakataa habari mbaya, ninakataa habari mbaya kwenye familia zetu, ninakataa habari mbaya kwa watoto wetu, ninakataa habari mbaya kwa wenzi wetu e Bwana, ninakataa habari mbaya kwenye biashara zetu, ninakataa habari mbaya kwenye ardhi ya Tanzania. Baba, ninatangaza mwezi uwe ni amani, mwezi uwe ni amani, mwezi uwe ni furaha, mwezi uwe ni ushindi, mwezi uwe ni wa baraka, mwezi uwe ni wa amani, mwezi uwe ni wa ushindi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu asante kwa neema, Mungu asante kwa kibali, Mungu asante kwa nguvu yako. Ruhusu neema yako Bwana, ruhusu kibali chako Jehova, ruhusu mkono wako wenye nguvu, ruhusu neema yako Jehova, neema yako itufunike, neema yako ifunike Bwana kwenye mwezi huu e Bwana, tufunike kwenye neema yako, tufunike kwa neema yako ndani ya mwezi huu e Bwana, tukaione neema yako ndani ya mwezi huu e Bwana, tuone neema yako. Funika mwezi huu na neema, funika mwezi huu na kibali chako, funika mwezi huu na nguvu yako, funika mwezi huu na uwezo wako. Tunauzingira mwezi huu kwa moto wa damu ya Yesu, tunauzingira mwezi huu kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Uwe ni mwezi wa baraka, uwe ni mwezi wa neema, uwe ni mwezi wa kibali, uwe ni mwezi wa ushindi, uwe ni mwezi wa habari njema, uwe ni mwezi wa nyota zetu kung'aa, uwe ni mwezi wa habari njema, uwe ni mwezi wa mambo makubwa kutendeka kwenye maisha yetu. Wasiokuwa na biashara, uwe ni mwezi wa kupata biashara. Wasiokuwa na mitaji, uwe ni mwezi wa kupata mitaji. Wasiokuwa na neema, Baba, uwe ni mwezi ambao ni wa neema na kibali, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani. Asante e Bwana, maana tunaufunika mwezi huu, ratiba zote za mwezi huu, ratiba za kikazi, ratiba za kibiashara, ratiba mbalimbali za kifamilia zilizoko ndani ya mwezi huu, tunazikabidhi mbele zako, tunazikabidhi mbele zako, tunazikabidhi mbele zako Baba, ukatuongoze Baba, ukatufunike Baba, ukatulinde Baba, ukatupiganie katika mwezi huu Bwana, ukatupiganie wewe, ukatuonekanie wewe, ukatusaidie wewe, sisi na watoto wetu Baba. Tunajificha kwenye madhabahu yako katika mwezi huu Bwana, tunajificha mbele zako, tunajificha madhabahuni pako, tulindwe na nguvu yako, tulindwe na damu yako, tulindwe na neema yako, tutunzwe na wewe Bwana, tuhifadhiwe na wewe Bwana, tufunike na nguvu, tufunike na uwezo, tufunike na upako wako, tufunike na neema yako, tufunike na nguvu zako, tufunike e Bwana, tufunike mfalme amani, tufunike Mungu uliye hai, tufunike tuwe salama, tumalize mwezi salama, tumalize mwezi kwa ushindi, tumalize mwezi kwa neema, tumalize mwezi kwa baraka, tumalize mwezi Jehova, tusimalize mwezi kama tulivyoanza, tumalize mwezi Bwana tukiwa na habari njema, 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 habari njema Bwana kwa habari ya mahusiano, habari njema Bwana kwenye familia zetu, habari njema Bwana kwa habari ya biashara zetu. Achilia habari njema, ruhusu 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 habari njema, habari njema Mungu, habari njema Jehova, habari njema Mfalme, habari njema Mtakatifu, habari njema Alfa na Omega, habari njema Baba wa milele, habari njema Mungu wetu, habari njema Jehova, habari njema Bwana, nazitawala kwenye mwezi huu. Wiki ya kwanza habari njema, wiki ya pili ya habari njema, wiki ya tatu ya habari njema, wiki ya nne ya habari njema. Ninatangaza habari njema katika mwezi huu e Bwana, katika wiki zote Bwana, katika siku zote Bwana, katika masaa yote e Bwana, ninatangaza habari njema. Kila nguvu za kichawi, kila nguvu za uharibifu hazina mamlaka Bwana katika mwezi huu Jehova, kama neno lako linavyosema Hesabu 23 ule mstari wa 23 ya kwamba hakika hapana uchawi wala hapana uganga. Nami ninatangaza ya kwamba mwezi huu hakuna uchawi wowote, hakuna uganga wowote ambao utafanya kazi kwenye maisha yetu. Hakuna uchawi wowote wala uganga wowote ambao utafanya kazi kwa msikilizaji ambaye ananisikia sasa. Ninaharibu uchawi juu yako, naharibu uganga juu yako, kila madhabahu za kichawi, kila madhabahu za kiganga ambazo zinakufuatilia ninaziharibu sasa, ninaziharibu sasa. Ninakwenda kinyume na madhabahu zote ambazo zinakufuatilia, ninakwenda kinyume na madhabahu zote ambazo zinafuatilia maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu. Neema ya Kristo na iwe juu yako, na iwe juu yako. Na achilia neema ya Mungu ifunike kila moja, ifunike kila moja katika mwezi huu Bwana. Usiache watoto wako kwa namna yeyote ile. Neema yako iwe pamoja nasi, neema yako iwe pamoja nasi, ulinzi wako e Bwana na uwe juu yetu na familia zetu na watu wetu na watoto wetu. Ulinzi wako Jehova na utufunike sasa.
Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa neema na kibali na uaminifu wako Jehova. Asante kwa nguvu zako, asante kwa malaika zako ambao wanatulinda na kututunza kwenye mwezi huu. Asante kwa ajili ya uwepo wako ambao unatuhifadhi na kututunza katika mwezi huu. Asante kwa neema yako ambayo haitatupungukia kwenye mwezi huu. Asante kwa kibali chako ambacho hakitatupungukia kwenye mwezi huu. Asante Mungu uliye hai, watoto wetu wote, familia zetu zote tunazikabidhi mikononi mwako, ndugu zetu wote tunawakabidhi mikononi mwako kwenye mwezi huu. E Bwana, acha ukajidhihirishwe na kujitwalia utukufu wewe. Asante kwa ajili ya biashara, asante kwa ajili ya kazi ya mikono yetu, asante kwa ajili ya mashamba, asante kwa ajili ya mifugo ndani ya mwezi huu. E Bwana, chochote tulicho nacho tunakikabidhi mikononi mwako, wewe utulinde na ukatutunze kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante kwa neema na kibali, asante maana tunaamini Mungu ya kwamba umefanya zaidi ya tulivyoomba kwa kadiri ya neema yako inayotenda kazi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Ninatamka ya kwamba mwezi huu umebarikiwa, ni mwezi wa neema, ni mwezi wa kibali, ni mwezi ambao matendo makuu yanaenda kuonekana katika maisha yako, wala hakuna ajali wala uharibifu wala magonjwa ambayo yatakupata wewe. Utakuwa mbali na hatari zote, na mlinzi wa Mungu na neema ya Mungu itakuwa juu yako sasa. Tangu sasa ulinzi wa Mungu uko juu yako katika jina la Yesu, amen. Amini maombi haya Mungu ametenda, na tafadhali tuna group la maombi ambalo tunaweza tukakuweka, group letu la WhatsApp. Tafadhali nikutajie group la namba ya simu ambayo unaweza ukaandika na kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp ili tukuweke kwenye group letu. Lakini pia kama mwezi huu una jambo lako ambalo unaona ni jambo linalohitaji maombi, ungetaka tuombe pamoja, nitumie pia message kwenye WhatsApp namba hizo, niambie mtumishi, mwezi huu nategemea 1 2 3, niweke kwenye maombi ili tuombe pamoja, usiweze kuomba peke yako. Namba hiyo ni 0752 966389, 0752 966389. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia mwezi wa baraka na mwezi wa neema, na umalize mwezi, uanze na kumaliza mwezi kwa ushindi na kibali cha Mungu. Amen. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Amen.